Mbele yako asubuhi ya leo Baba, tukihitaji neema yako. Umekuwa pamoja nasi katika usiku wote. Umekubali tuachane na kazi zetu. Umekubali tukaribie madhabahu haya. Twahitaji neema yako. Twahitaji baraka zako. Tukaribie tena upya Bwana katika neno lako. Ni asubuhi njema ambao Mungu umefurahi tuwe mbele yako. Tunaomba Bwana mbingu iwe wazi juu yetu katika asubuhi ya leo. Ondoa yote ya kutuvuta katika hali ya mafikara mabaya, ukayakimbize ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana amani yako iwe pamoja nasi asubuhi ya leo katika kazi hii na katika huduma. Baba, ninaposimama mahali hapa nisionekane, wewe ndio onekane katika somo hili. Uwe pamoja nasi katika yote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Tukae, tukae. Nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Hii ni asubuhi njema tena Mungu ametupea, ambayo ni neema kubwa. Kuna wengi walitazamia waone asubuhi hawajaiona. Ikiwa umefika mahali hapa, usifikirie tu ni kwa uwezo wako, ni kwa neema ya Mungu. Tumejifunza katika wiki hii namna kutembelewa na Mungu. Mungu alikuwa na tabia ya kutembelea watu wake katika shamba la Edeni. Inamaanisha kuna mahali alikuwa anatoka, hawakuishi pamoja. Napenda kuelezea kwamba kuna mbingu mahali Mungu anapoishi, alafu akatengeneza nchi mahali mwanadamu alikuwa amekaa. Alafu Mungu kwa upendo wake alikuwa anamjia mwanadamu kila mara, na anapomjia huyu mwanadamu, hiyo muda watakaofanya pamoja na yeye alikuwa anaachilia baraka. Sasa kutembea katika hizo baraka tumeshindwa. Sasa tumeingia katika Kristo, kutoka katika ufalme wa giza, kutoka katika ufalme ambao ni wa laana. Mungu amefanya neema tukutane na yeye kila mara, na anapokutana pamoja nasi lazima achilie tena zile baraka. Sasa hizi baraka hatuna uwezo ya kushikilia hizi baraka tusipokuwa na neema ya mbingu. Kwani adui shetani kazi yake ni kunyang'anya zile baraka. Na tumejifunza kwamba baraka ni vitu vya rohoni. Tukasoma kitabu cha Waefeso sura yake ya kwanza mstari wake wa 3, nasema tumebarikiwa, atukuzwe Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za nini? Za rohoni katika Kristo, katika ulimwengu ya roho. Hivi ni vitu tumevitoa kwa Bwana. Sasa wakati tunapokutana na Bwana, zile baraka ziwapewa hizo baraka. Na shetani kazi yake hahitaji zile baraka ziwe mikononi mwako, naye anakuja anainuka ili apigane na wewe. Alafu tukasoma kitabu cha Yakobo cha Petro ya kwanza 3 mstari wa 8, asema Mungu tuliitwa kuachilia baraka. Anasema tusiwe watu wanaolipa mabaya kwa mabaya, laumu kwa laumu, bali wenye kubariki. Tuliitwa kwa sababu turiti nini? Baraka. Alafu shetani hahitaji turiti baraka. Kila mara apigana na sisi. Na sisi hizi baraka hazitoke mahali pengine. Unapokutana na Mungu, unapokaribia Mungu, unaposikiliza neno la Mungu katika hali ya maombi, unaachiliwa zile baraka kila siku. Sasa watu wasiopenda karibia Mungu katika njia ya maombi, katika neno, hiyo baraka hawatazipata. Kwani shetani alingangana na wewe tangu asubuhi mpaka jioni jana. Inapokuwa usiku atafanya chini juu, mwende mkanyang'anye zile baraka. Sasa lazima kila asubuhi, kila dakika, hata mchana, hata jioni ni kukaribia Mungu, na Mungu anaachilia baraka kwa kila dakika kwa wale wanaomcha Mungu na kumkaribia. Usione muda wako unaofanya mahali hapo unapita bure. Kuna vitu vya kiroho ambavyo vinaingia kwa kunyang'anyia. Maisha tunayo ni maisha ya vita. Tumepewa neema kurithi baraka, na baraka hizo zitazaa mafanikio. Na adui hapendi tufanye nini? Tubarikiwe. Anasema tusilipize kisasi kwa kizazi, tusiwe watu wa kulaumu, lakini tubariki watu, Tuwatangazie baraka, kwani na sisi tumepewa neema ya kurithi zile baraka. Kitu kilicho ndani yako ndio utaweza kuachilia kwa mwenzako. Sasa ndani yako kuna laumu, ndani yako kuna hasira, ndani yako upendi kubariki wewe, ndani yako ni laana. Kila siku utariti nini? Utaachilia nini? Kilicho ndani yako ndio utakachopea. Bwana asifiwe. Usiwe miongoni mwa wale wazazi ambao kila mara ni kulaani watoto. Ndani yako utazaa vitu vya laana. Kila siku nasema unaongea tu ni laana. Watafuta ongea maneno mazuri tayari dakika moja mkaone hivi ndio kipo na kulaani. Kuna wale wazazi ambao wanalaani saa yote. Inamaanisha ndani yake muna mzigo mkubwa ambao umeshawekwa wa laana. Hana uwezo kukubariki. Aweza kubariki, ubarikiwe, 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 kwani alipewa. Lakini dakika tu moja ukimkosea, hapo hapo anabadilisha, anaondoa ile baraka, anaachilia laana. Hii pepo ishindwe katika jina la Yesu. Leo tunajifunza sasa, tunaendelea tukimalizia somo, nasema nitafanya nini ili niishi maisha ya baraka. Maisha haya hayapatikani kwa mtu asiyekuwa na mahusiano na Mungu. Fanya mahusiano na Mungu yaliyo hai. Mahusiano ya Mungu yaliyo hai. Kuna wengi wanamtafuta Mungu tu kukwenda sema acha niende kanisani. Ndani yake na hajawahi mtafuta. Hakuna uhai wa Mungu. Ni kufanya vitu vya kufanana. Ndio hali ya watu katika hali ya dini. Ni kwenda tu kanisani, kwenda na mimi nafanya uhusiano pamoja na Mungu, wataniona nikiingia. Ndani yako haujajiconnect seriously na nafsi yako. Haiyakuwa na hiyo uthabiti, yani kujielewa kwamba mimi sahihi na uhusiano pamoja na Mungu. Network yako pamoja na Mungu unajikuta haipo sawa. Kitu cha kwanza, uokoke. Ili uhusiano huo uwe imara na uwe na uhai, wokovu uonekane. Wokovu ni nini? Ni kutoka maisha fulani, ni kutoka katika ufalme fulani na kuingia katika ufalme mwingine. Lakini miguu yako ingali inatembea katika ufalme huu wa giza, kisha unasema unachanganya na ufalme wa nuru. Ndugu yangu, haviende pamoja. Hauna uhusiano. Leo asubuhi unajikuta uko umekuwa Mkristo. Inapokuwa mchana, tabia ni hizo hizo tu. Haubadiliki. Hapa hakuna wokovu. Ndugu yangu, huwezi kuishi maisha ya baraka na miguu miwili. Wokovu lazima ukamilike. Usiwe baridi au kuwe nini? Uwe joto. Mungu mwenyewe anasema nitafanya, nitakutema. Acha kudanganya watumishi wa Bwana. Acha kudanganya mazingira mahali ulipo. Acha kudanganya hata wazazi wako. Wakiona siende kanisani au sitapewa kazi. No. Wokovu ni maisha, ni maamuzi ya mwanadamu anayesimama akiwakilisha Mungu ndani ya maisha yake kwamba nimeokoka, nimeacha dunia. Acha kutisha watu mahali hapo unajifanya fanya. Baraka hautaziriti. Jambo la tatu yasema uwe na muda katika neno la Mungu. Ondoa maisha yako mikononi wa watumishi wa Bwana. Unasema mimi najua nikienda pale najua pastor ataniombea alafu no. Ndio niliti baraka. Baraka ziko mikononi mwa pastor. Ana uwezo ya kuachilia anga ya baraka, na wewe maisha yako vile uliokaribia Mungu ndio utapokea neema. Mimi najua ataniombea nitabarikiwa. Kwa uweza kuwa muujiza juu ya maisha yako, lakini Mungu hahitaji muujiza wa mtumishi wa Bwana ndio utembee nyuma yako. Anahitaji wewe mwenyewe ujiconnect na hiyo singa ya baraka. Tumepewa neema ya baraka, na hizi baraka zisitokee kwa mtu mwingine, iwe uhusiano wako na Mungu ndio upokee zile neema. Mtumishi wa Bwana anaweza kaingilia kama adui ameinuka kwa kutangazia adui kuondoka, ili hiyo waya au hii singa ya baraka iendelee na wewe. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Uwe na muda mwingi. Mahusiano wako wewe na Mungu ni muda wako mzuri wa maombi, ni muda wako mzuri wa neno. Wengi unajikuta anakuja kanisani ndio anasoma neno, akiondoka hiyo Bible anaiweka kando. Huna muda kusoma neno, uko toka WhatsApp na Facebook. Huna muda maombi, maombi yako ni dakika 5.
Nimeomba, najua Mungu anasikiaka. Hata tu najua tu kabla niombe anakuwa amesikia. Na nilikueleza hivi. Anasikia maombi yaliyoombewa siku kwa siku, kadiri yaendelea kuwa mengi, ndiyo utakapomwomba hata sala atakusikia. Kuna sala na kuna maombi. Sasa Wakristo wengi wamekaa katika sala. Sala ni maombi ya dakika ndogo chache ambayo katika imani yanaongezewa kwa maombi uliyoyaomba miaka nenda na kurudi. Nikasema mbingu kuna kitasa cha wale wanaoomba ambao kila siku wanashughulika, malaika wa Bwana wakishughulika, wakiona kitasa chako cha maombi kama kimejaa. Na wakati kimejaa, ukiomba mahali hapa katika hali ya mahitaji, hapo hapo wana connect maombi yako haya ya leo na maombi mengi ambayo katika kitasa chako, unajibiwa haraka katika jina la Yesu. Toka katika Ukristo unatafuta Mungu wakati wa shida. Wakati kuna shida nini unajikuta, baba, mimi naomba, mimi naomba. Huu Ukristo ni Ukristo ambao unaogopa gharama. Wengi wanahitaji wakuje wapokee bure, na kuomba naona tu ni gharama. Ni kama dawa ya kutuliza na shida. Anatafuta tu dawa ya kunya, kutuliza tuliza shida ya tulia, ikisha tulia tena haiondoki. Ni kupaka paka tu mafuta juu juu juu. Wanaitwa Wakristo wazima moto. Wakati wa shida ndio unakaribia unaomba baba baba baba. Wakati wa shida ndio unatafuta sasa neno, baba nisome neno lako linasema nini? Ndugu yangu, baraka hauzioni. Mungu anaona shabaha kama kweli unampenda. Ukikuja mahali kuna Mungu tafute baraka, kuna wakati hautazipokea. Biblia inaongea vizuri. Tafuteni nini? Kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ni gharama. Haki ya Mungu ni gharama. Watu hawapendi wagharamiki. Wanahitaji wakuje waombe, watulize tulize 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 hiyo kidonda kilio ndani, kipake pake mafuta, lakini ndani kuna virus. Usiwe Mkristo mzima moto. Wakristo wazima moto. Uzime moto tena kesho utawaka. Bwana asifiwe. Yeye anasema Mungu unayekaa na yeye siku zote katika hali ya kunyenyekea, katika hali ya maombi, anasema hatawahi kuacha. Wewe unayekaa na yeye kila siku katika neno, katika maombi, hawezi kukuacha. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Acha kuangalia mazingira unayopitia. Hii ni vitu vina muda wake, vina nyakati zake. Na kuna wakati Mungu anakuweka kwenye darasa, tumejifunza. Anakupitisha kwenye darasa mpaka ukamilishe, uweze hilo darasa. Akiona kwamba hujaweza hizo darasa ili upate hatua nyingine, anakurudisha kwenye darasa. Wafikiria Mungu amekuacha, kumbe Mungu anakutest kuona kama utavumilia na utaweza hiyo kipindi ili akupandishe level nyingine. Baraka ni zetu, lakini tuone ni huyu Mungu tutakutana na yeye wapi? Ni kwenye madhabahu yake. Na madhabahu yako ni maombi na neno, unaposoma neno la Mungu. Madhabahu yako si kwani unitembea alafu nasema najua Yesu ni Mungu. Ne, madhabahu yako ni muda uliopewa Mungu katika hali ya kusoma neno na maombi. Unapoomba hata kuimba peke yako. Haya madhabahu ya watumishi wa Bwana yaliyo mbele yetu yanaunganisha sasa nguvu zitakaotoka mahali hapa ziingie kwenye madhabahu yako na madhabahu yako yachamke. Haya madhabahu yachamsha madhabahu yako. Sasa usipochamsha madhabahu yako kwenye madhabahu ya Mungu, ndugu yangu tu, na baraka zingine hautazipokea. Tu katika maisha ambayo kuna vita, hii anga inajaa malaika wabaya, hawapendi tuliti baraka. Sasa madhabahu yako yakiwa wiki yanakuwa na udhaifu, baraka zitatoka wapi? Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa kwa nini? Kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakao uteka. Baraka za wariti hazipatikane tu bwerere. Umelala alafu asubuhi unaamka nimebarikiwa. No, lazima upigane. Bwana asifiwe. Acha cheza na dunia hii. Pesa zikuje kwenye mfuko yako, na shetani anajua kwamba huyu mtu tulishapanga kwenye madhabahu ya kwao ya kwamba hawatawahi barikiwa.
Unafikiria zitakuja tu umelala? Tuna historia, kuna mali tumetoka. Kuna vitu tumepigana navyo katika anga. Tumepigana na asili. Unaona mtu anakuambia sema, nimeshashangaa. Hivi ndio ushakuwa. Umesha. Unamwambia kuna nini? Hata tulikuwa na wazi, tulikuwa tumeshajua kwamba hakuna siku utawahi faulu. Mtu anakuongelesha hivyo. Ana sababu. Kuna vitu alifanya kwenye maisha yako. Anashangaa ya kwamba umeshapigana na yeye. Kwa nini? Ulijenga madhabahu yako kwa neno na kwa maombi. Ukakeshea madhabahu yako. Ukapigana na zile maroho kwenye madhabahu yako. Madhabahu yako yakiwa wiki, hautapata zile neema baraka. Mbingu iko tayari kuachilia baraka. Ziko katika ulimwengu wa kiroho. Lakini kuzichukua kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho lazima vita. Bwana asifiwe. Hatua ya pili, uwe na tumaini katika neno la Mungu. Fika mahali neno la Mungu liwe katiba ya maisha yako ya kuishi. Unachunguza neno la Mungu kulingana na maisha unayoishi, kulingana na kile ambacho unahitaji kutenda. Iwe ndio sasa kanuni itakaye kusaidia namna kuishi. Nahitaji nifanye biashara hii, neno la Mungu lasema nini? Unatembea na neno la Mungu. Ukikombea yote utakayoyafanya na neno la Mungu, ndugu yangu, baraka utaziona. Tafuta Mungu ananena nini juu ya maisha yako. Achana na maneno ya watu. Achana na maneno ya watu. Weka tumaini kwa neno la Mungu. Mtu asikutishe. Neno la Mungu lasema nini? Je, nimesimama katika lile neno? Tumainie neno la Mungu. Mungu anapoongea na ameongea. Tena Mungu yuko nyuma neno lake. Baraka ni zako, utabarikiwa katika jina la Yesu. Nasema baraka ni zako, zipo. Tumeitwa kurithi nini? Baraka. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 16. Deuteronomy chapter 30 verse 16. Deuteronomy 30 verse 16. Tutashuka mpaka hata 20. Inasema hivi. 16. Inasema, kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiaye kumiliki. Kuna maagizo kumpenda Bwana Mungu wako. Kuna wengi hampende Mungu. Yuko na Mungu kwani anasikiaga anafanyaga, alafu acha na mimi niwe na Mungu. Ukimpenda Bwana Mungu, anasema nenda kwenye njia zake na uishi maagizo yake na kutembea kwenye amri zake na kujua hukumu zake. Hapo ndio nasema utakuwa hai, utaongezeka, utabarikiwa na utamiliki nchi unayoishi. Ni masharti. Katika ulimwengu huyu wa kisiasa au wa hesabu, moja kuongeza moja ni ngapi? Ni mbili. Na Mungu ana hesabu zake. Ingia kwenye hesabu za kiroho ya kwamba kumpenda Mungu, kuenenda katika njia zake, kushika maagizo yake na amri zake na hukumu, egal kuwa hai. Uhai unaonekana. Egal kuongezeka. Egal kubarikiwa na kumiliki nchi. Si kwani ulisoma? Si kwani una pesa? Hii ni masharti ya kimbingu. Ukisoma 17 nasema hivi: lakini moyo wako ukigeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamutazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kumiliki. Huyu ni Mungu. Mkitembea kwenye njia zake kuna result ambao utakayeona.
Lakini ukigeuza mguu wako au macho yako watazama miungu mingine, fanya angalisho wewe ambao unaenda kwa waganga, unatumainia hata wanadamu. Anasema utaangamia na siku zako zitavutwa pa siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi. Kuna watu wamekufa kabla ya maisha yao, kwani waligeuza kuliko kumtumainia Mungu, wakatumainia watu, wakaweka mawazo yao kwa watu, wakaweka mawazo yao kwa miungu, wakaweka mawazo yao kwenda kwenye mavyeo au katika maklik ya mafrima, ya madeveloshipa, ya vitu gani, ya kwamba watatajirika huko. Tayari Mungu anasema anaondoa maisha yako yanakuwa machache. Kama ulikuwa na miaka 80, 80, inafupishwa haraka. Ukihitaji maisha yako yaende haraka na uende haraka, nenda kwa miungu mingine. Jua kwamba umeenda haraka, wakimbiza maisha yako, wanakata miaka yako. Mungu ni mwenye wivu. Acha kutumainia mwanadamu. Biblia yaongea vizuri. Alaaniwe ategemea nini? Abarikie asiyetegemea nini? Mwanadamu. Anayemtegemea Mungu. Sasa ukitegemea miungu mingine tayari laana ni juu yako. Na mahali kuna laana kuna kifo, hakuna uhai, hakuna uzima, hakuna baraka, hakuna kurithi. Vitu vyote vitakukataa. Uingiapo kwenye biashara inakukataa. Utafutapo pesa, pesa zinakaa mikononi mwako dakika mbili, inabidi ziondoke, ziondoke, kwani ndani yako kuna nini? Kuna kitu cha laana. Kuna biashara nyingine ambayo haitakukubali. Siku uliingia ndani, siku pesa ziliingia kwa nyumba yako, siku ulipata mshahara wa mwezi, ndio siku shida zitaingia ili zinyang'anye baraka. Fanya angalisho, si vitu ya kawaida. Zichunguze, ni wapi nimekosea, ni wapi nimeenda kinyume ya mapenzi ya Mungu. Pesa zitakaa kwenye benki. Imao tuliipitia katika maisha. Siku utapata connection ya pesa, na ndio siku shida zitaingia mpaka ziondolewe. Wakati hakuna pesa zozote unajikuta unakuwa kama umetulia. Akili zikiingia, shida zinaingia. Fanya angalisho. 18. Na wahubiri hivi leo hakika mtaangamia. Mungu anapozungumza kwamba kuhubiri ni kufungua masikio yetu tusikie. Tena nahakikisha ya kwamba mtafanya nini? Mtaangamia. Kuangamia ni katika njia tofauti. Biashara itaangamia, ndoa itaangamia, watoto wako wataangamia, hawatakuwa naweza shuleni, nao wataangamia, connection zako zitaangamia, utakaa ovyo katika nchi niliyokupa. Huyu ni Mungu. 19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Mungu anaapa kwa mbingu na nchi. Na nitakueleza vitu vilivyofanywa kabla yako ni mbingu na nini? Na nchi. Na wakizungumzia mbingu na wanazungumzia na ardhi, elewa kitu kitatendeka juu ya maisha yako. Unapotembea hivi, nchi ina connect na mbingu, ulisema ndio huyu. Sasa Mungu akiapa kwa mbingu na kwa nchi, anasema kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na nini? Na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Vitu viwili vimewekwa, ni kwako kuchagua. Kutembea kwenye nuru uwe na uzima na uhai na baraka. Ukitembea mahali kuna giza, elewa unabeba nini? Nini? Laana. Wewe na uzao wako. Hajaongea juu yako peke yako, wale utakaozaa nao wanapokea laana ukitembea kwenye giza. Lakini ukitembea kwenye nuru, na wewe wanafanya nini? Wanabarikiwa. Pokea baraka katika jina la Yesu Kristo. Tumeitwa turithi baraka, hatutaitwa tuiti nini? Turithi laana. Ukisema utarithi laana, ukienda katika giza, elewa na kizazi chako umeandaa nini? Umeandaa laana, hawatafaulu kwenye maisha. Leo waweza kuwa unapitia maisha kulingana na wazazi walitembea vibaya, wakaenda kwa miungu kuliko kumwabudu Mungu kwa kweli, kuliko kubariki, kuliko wabarikiwa, wakaleta laana, na leo ndio laana imeandamana na wewe kwenye maisha yako, na watoto wako wanaendelea wakirithi laana ya wazazi. Baba zetu walitenda dhambi, anasema hata hawako, lakini tuwarithi maovu yao kulingana na kusimama na Mungu.
Leo wazazi wako waweza kuwa walikuwa naabudu miungu, walikuwa wanapeleka kila mwaka, wanafanya sacrifice kwa miungu mingine, wanaenda kwa wachawi, wanapeleka mbuzi, wanapeleka ng'ombe kila mwaka, wanakusanya sadaka kupelekea miungu mingine. Tayari miungu mingine na maisha yao yakafupishwa na vizazi vyao vinafupishwa. Utajikuta mafamilia mengi hawawezi kufika miaka 60. Wameenda. Wameenda. Ni neno la Mungu. Wao wenyewe walichagua. Mungu anasema ameapa kwa mbingu na juu ya nchi, nimekuwekea mbele yako uzima na nini? Na mauti. Ni kwa kuchagua baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Inamaanisha kizazi chetu kinachokuja mbele kitabarikiwa, kwani tumechagua nini? Uzima. Tumeelewa ya kwamba kuna mahali wazazi wetu walikosea, mababu walikosea, lakini sisi kupitia Kristo tumeelewa ya kwamba tusimame katika neno la Mungu, kizazi chetu kitabarikiwa. 20. Kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyokuapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Kuna vitu vimeongelewa. Kutii sauti ya Mungu ni neno lake. Unashikamana katika lile neno na unapokea uzima wako, tena wingi wa siku zako. Hata watu waliongea kwamba tutaona familia yetu watu wanakufa na miaka 60, wewe utaeneza 100. Inawezekana katika jina la Yesu. Kwani ulichagua uzima. Na uzima ndani ya Kristo ni maisha marefu. Kuna wengi ambao tunakutana na wao, unajikuta mtu ni mzee, unashangaa jameni, imekuwaje? Hakupenda kwa katika Mungu, ndani yake tu ni maisha ya dhambi. Tayari siku zake wana nini? Wanazifupisha. Lazima ukaribie uonekane na uzee siku kwa siku mpaka uondoke. Watu wanapokuwa wanasema miaka yake ilikuwa imeisha, unapozungumza, unapochunguza ni miaka 60. Nitakueleza miaka 60 ndio kijana ameacha sasa. Katika Kristo mahali kuna uzima. Unapofika senganta, tunajua katika hali ya kisiasa kuna kupanda. Unapofika senganta ndio wanashuka. Lakini tena nikueleze, katika Kristo na neno lake la uzima ndani yako, unapofika senganta tena unaanza ingine diagramu ya kupanda. Kwako hakuna kushuka katika jina la Yesu. Acha Mungu akurembushe unapokuwa senganta. Najua hapa kuna wengine wao na 50. Wale walio na 50, anja ringa, vaa vizuri, tembea vizuri, vaa vizuri jameni. Kuna mwaka mpya. Kama umefika 50, sasa unaanza tena upya. Hizi ni baraka zako, zipokee katika jina la Yesu. Lakini unajikuta mtu anajifunika funika, unajua tumekuwa wazee. Nani nikwambia mimi ni mzee? Mimi si mzee, ni kijana. Na hutaniona tena hivi kesho. Lazima nitabadilika. Nitatembea mimi navaa vizuri. Vizuri. Tembea kama kijana, kwani katika Kristo ni uzima na miaka inaendelea. Pokea miaka mpya. Lakini ukijikuta kuna dhambi, jifunike vizuri. Kama hauko katika nuru, jifunike vizuri na utembee kama mzee, tutakuelewa. Lakini wewe katika Kristo, sipendi ni kuona kile kigoi chako saa yote unajifunika, unajifunika, unajifunika. Wewe ni kijana katika Kristo. Pokea neema. Anasema kuna uzima. Sasa ni kwa kuchagua. Ishi katika dhambi sawa, tutakuelewa. Acha kuangalia hivi bwana. Ndani kuna mtu mpya, ndani kuna original, ndani kuna mtu wa senganta ambaye anaanza maisha mapya na ana uwezo ya kuzaa tena wajukuu. Inawezekana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hatua ya tatu, jifundishe kuongea kile Mungu amesema. Hapo ndio kuna shida. Mungu amesema nini? Watu wengi ni wateorisia. Unajua Mungu anaweza. Tutembee katika nuru. Wanapochunguza nuru ndani yake haipo. Uongo mtupu. Wajifanya kuwa mtu mzuri mwenye habari njema. Mama wa habari njema, mama mkambi. Unaongea maneno mazuri ya kuvutia, lakini mbingu inapokutazama we hamna kitu. Neno unaloongea acha likufanane.
Watu wanapolichunguza walione ndani yako, kwenye matendo, kwenye kazi. Na leo watu watakuita sema huyu ni mtumishi wa Bwana, kwani waliona matendo yako na maneno unayoongea yanakufanana. Hivi vyaleta baraka vinakukaribia. Usiwe Mkristo mzima moto. Usiwe unafunga kwani kuna shida. Wengine wanaomba kwani kuna nini? Kuna shida. Wengine wanakesha kwani kuna nini? Kuna shida. Wengine wanatoa sadaka yake kwani kuna nini? Kuna shida. Mungu hataachilia baraka kwako. Wewe ni mzima moto. Wazima moto. Unazimika kidogo tena, kesho unafanya nini? Utawaka. Tengeneza uhusiano wako pamoja na Mungu. Na huu uhusiano ni kila siku. Na huyo Mungu hatawahi kuacha. Muda wako pamoja na Mungu, uhusiano wako pamoja na Mungu, ni mbingu inaendelea ikifanya kazi juu yako. Nitawaeleza kuna muda wa kupigana vita. Kuna muda kupigana hata na wachawi na waganga. Na kuna muda mwingine ambao utapigana hautaweza. Na kuna muda mwingine ambao utaachilia Mungu mwenyewe anapigana vita. Na kuna nyakati ambayo Mungu ataruhusu zile vita zifanye ziingie kwenye maisha yako. Si wewe utakaopigana, ni Mungu ndiye atakayepigana juu yako. Umeomba, umekesha, umefanya ABC, unajikuta hakuna kitu kinaendelea. Kuna wakati Mungu anaruhusu ikuje kwako. Kitakachopigana vita ndani yako ni lile neno lililokaa ndani yako. Nguvu za maombi ulizoweka ndani yako ndio zitapigana vita. Mungu akiona kwamba wameinuka tena zaidi, alafu mbingu inatuma malaika wanakupigania vita. Tuache kuishi vitu vinavyofanana vya kimbingu. Acha kuishi maneno ya kimbingu, ya kuongea mambo ya kimbingu na hayakufanani. Hizo ni shida. Bwana asifiwe. Jambo nyingine la nne, ili baraka uishi, tamkia maneno yako na uumbe vitu. Unajua sisi ni maskini. Unajua sisi ni maskini tu, unajua kwetu hakuna tajiri. Nani kuambia hivi? Kuna mtu alikuja mbele ya Mungu amwambia nimekupatia mission Gideon. Unajua kwetu hatujulikane, nani alikuambia mambo ya kujulikana? Usiwe ukiongea juu ya maisha tutashindwa. Sisi ni maskini. Wewe ni tajiri. Tamkia anga yako baraka. Shuhudia Mungu, shuhudia ulimwengu ya roho ya kwamba hata mnaniona hivi lazima nitajenga. Hata mnaniona hivi lazima nitaendesha gari. Hata mnaniona hivi mimi nitafaulu, kizazi changu kitafaulu, watoto wangu wataoleka, vijana wangu wataoa, sisi tutakuwa matajiri katika mji wa Beni. Ongea kila siku ukitangazia ulimwengu ya roho. Wakati napoona ndani yako unaongea kwa ukweli, inaachilia katika jina la Yesu. Kutamka. Ukisoma Biblia vizuri katika Mwanzo anasema mbingu ilikuwa, kulikuwepo giza katika maji na Roho Bwana alitulia. Lakini Mungu alipotamka akasema iwe nini? Iwe nuru, na nuru ikawapo. Matamshi yako yaleta vitu kuumbika. Matamshi yako yaleta vitu kuondoka ili vitu vikuje. Kuna vitu lazima tutavitangazia vikuje. Tangazia kile unachohitaji. Tangazia mume wako mahali alipo katika ulimwengu wa kiroho. Umtangazie. Kama unahitaji mnono, kama unahitaji mrefu kama mimi, kama unahitaji mfupi kama huyu ndugu, kama unahitaji yule aliyo na kipaa hata ni wa ndevu, umtamkie. Wewe wa ndevu njoo, wewe wa ndevu njoo, wewe wa kipaa njoo, wewe wa kitambi njoo. Unatamka, anakuja. Nasema baraka zetu ziko katika ulimwengu wa kiroho, ni kwako kuzimtamkia ili uziriti. Sasa hapa niliofananisha mfano ya mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa anatamka juu ya gari zake, anafanya practical. Gari ikaja akapewa kifunguo. Kwani alikuwa anatamka. Fanya mazoezi ya kupokea baraka zako. Kama Joseph. Joseph alifika hatua Mungu aliruhusu, kwani alikuwa anatamka katika nyikani ya kwamba mimi mbarikiwe. Mungu akamtoa nyikani, akamleta kuja aishi katika nyumba ya mfalme. Alikuwa mpiga kinanda, lakini Mungu amemleta katika nyumba ya mfalme azoee mazingira ya ufalme, vile watu wanaoishi katika ufalme, kwani yeye kesho atakuwa mfalme. Jizoeze vitu vya kiroho. Acha nikueleze, Mimi nikikaa mahali kuna bosi fulani najikwamishaka na yeye na niko naongea. Naweza mshika kwa mkono mahali hapa, najua huyu ni bilionia, ana pesa. Nasema baba, na mimi nipe mazingira ya utajiri. Namwambia kai bwana, wewe ni tajiri. Aseme ndio niko tajiri. Sasa na mimi mazingira mahali ulipo, na mimi natamka nitakuwa tajiri vile ulivyo tajiri. Kuna vitu vya kutamka. Mimi kuna mahali nimeenda tamkia gari, naweka mkono juu ya gari. Hii gari itakuwa yangu. Hii gari itakuwa yangu. Kuna uwezo katika maneno. Ulimi huu unavuta vitu vyako. Pokea neema katika jina la Yesu. Tamkia vitu vyako. Mimi nina vitu nimeshatamkia, vimeshavaa mwili. Ninavyo. Na kila mara nazungumza na mtoto wangu na mke wangu, nasema mimi hakuna siku nitakufa maskini. Hakuna. Lazima utajiri uje. Uishi maisha ya utajiri. Uwe mzee na we ni tajiri. Kuliko uishi na wakose hata jeneza kupeleka makaburini. Watu wachange juu ya jeneza yako. Inabidi wakitafuta jeneza sema jeneza iko tayari. Wakitafuta kila kitu kiko tayari kwa baraka zako. Hapana za kuchanga. Ongea juu ya maisha yako ya mwisho. Tamkia baraka zako ya kwamba mimi nitaishi, sitakufa. Hata nikifa nitalala katika Kristo. Na mimi ni tajiri. Matamshi yaleta vitu kuumbika. Mungu aliweka ndani yetu vitu vya kuumba. Tunaweza tukaumba mazingira. Waweza ukaumba mume, waweza ukaumba mke, waweza ukaumba kazi, na kazi inakuja kwani ulitamka. Hatujajielewa. Anasema tuliumbwa kwa hali ya kutisha, na nafsi yetu ishuhudie kwamba sisi tuliumba kama Mungu. Zaburi 82 verse 6, 82 verse 6 inasema nyinyi ni miungu, lakini mtakufa kama wanadamu, kwani hamkujielewa. Mungu anaumba na we lazima uumbe. Umba kesho yako. Uzima uko ndani ya midomo yako. Uzima ni ndani ya nafsi yako. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amekufa. Ni dada amekuja akikimbia, anasema nimeona jeneza. Wanatafuta niwe kwenye jeneza. Akaja, akakaa. Pastor, nimeona ABCD. Mtu amelala. Ameenda. Ameenda kabisa. Najaribu nagusa mahali hapa. Najaribu kwa mtu ameenda. Hey. Nikasema shetani hautanitisha. Hautanitisha. Nimetumwa katika mji huu ili niweze nikatawala. Nikatangazia ulimwengu ya kifo. Nikasema kifo muondoke. Hamutakaa kwenye dada huyu. Tena alikuwa mama bonge mkubwa sana. Amelala chini. Nikasikia mtu akipumua. Na wewe pokea neema katika jina la Yesu. Una pumzi ya uhai. Huyu mtu alikuwa ameenda muda mwingi, sijui yuko wapi. Mimi nafanyaga ushuhuda. Lakini hapa niko Kenya nasikia mtu ananipigia simu. Hello pastor, Bwana Yesu asifiwe. Naangalia namba simjui. Asema nanikumbuka. Ni mimi ule mama ambaye Mungu alifufua. Yeah. Vipi? Akasema tangu uliniombea maisha yangu imebadilika. Leo ninaendesha gari yangu, mume ana gari yake na mimi nina gari yangu. Ijapokuwa alikuwa mtu hana lolote. Nilikuwa namlipia hata fare, donge transport ya kuja kwenye maombi. Hakuna kitu. Waona ni mwanamke anayependeza lakini hana nini? Hana pesa. Hakuna uhai. Alipopokea neema ya neno na huu uzima ukaandamana na yeye. Tulipomwombea tukatamka juu yake baraka na baraka zikamfuata. Na wewe mimi nakutangazia baraka katika jina la Yesu. Mahali ulipo katika runinga wewe unayenitazama, mimi natabiri baraka. Kinywa changu kitaachilia uzima, si cha laana. Mimi naachilia baraka kwenye ndoa, baraka kwenye kazi, baraka kwenye mafanikio. Utaziona katika jina la Yesu. Uhai uko juu yako, kwani unaishi katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hatua ya tano, usikae bila, mtumikie Mungu. Usikae bila kumtumikia Mungu. Ndani yako uwe na dhamiri, nimefanya nini kwenye kanisa la Mungu? Nimefanya kitu gani? Ukiona kuna uchafu kwenye uwanja, nenda ukalima, unamtumikia Mungu. Unajikuta kuna jambo fulani ambalo halijaendeka. Wewe mwenyewe unasema na mimi wiki hii nimefanya kitu cha nini? Mbingu ambayo itanishughulikia. Utavuta baraka zako. Mungu anaona kazi uliyomfanyia, anaachilia baraka.
Hii ni miongoni ya kuvuta baraka zako. Hii ni hatua ya tano. Hatua ya sita, uwe mwepesi kutoa fungu la kumi, kutoa zaka. Tunapoongea zaka, unasikia roho mtu anakuta kiu. Biblia inasema kwamba mahali hazina zako zilipo ndio mahali moyo wako uli. Ukiweza hiyo jaribu ya kutuangalia hizo pesa, unatanguliza Mungu, umebarikiwa. Hii kitu na mimi ilikuwa inanipiga sana. Tuliongea ya kwamba una uwezo ya kulipa fungu la kumi kwa hizo pesa ambazo ziko chache, lakini wakati zimekuwa nyingi unasikia roho inapiga. Ukipata $1,000 kutoa $100, hapana. Waweza ukatoa kwani ulipata $10, lakini wakati umepanda kuna vita katika ulimwengu wa kiroho. Na utakaposhinda hiyo jaribu, unakanyanga ile roho inayosema hautatoa, tayari umevuta baraka zako. Ukisoma kitabu cha Waebrania 7 mstari wake wa kwanza, wa pili tutaruka na mstari wa 9 na 10. Waebrania sura yake ya 7. Hapa pana mtu mmoja ambaye ni Ibrahimu, akaenda akatoa sadaka. Yeye ni kuhani mkubwa, lakini hata we ni kuhani, usikose kutoa sadaka za fungu la kumi. Watumishi wengi wameisha vibaya na wamejikokotea laana, kwani wao ndio wanakula na hao lazima nao watoe fungu la kumi. Inamaanisha duniani hii hakuna yule atakaye meza fungu la kumi, mpaka hata uwe juu kiasi gani, Mungu atakuelekeza na wewe peleka fungu la kumi mahali fulani. Tunajikuta watumishi wengine hawabarikiwi, kwani wenyewe sema anapokea zako, lakini yeye afanye nini? Yeye achilie. Hapa kitabu cha Waebrania 7 mstari wa kwanza aseme, kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki. Ibrahimu alienda vitani, amekuja na baraka nyingi. Mungu akaona kwamba hana mahali atatoa zile baraka, akamjia. Ukisoma verse ya 3 nasema hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo adumu kuhani milele. Mbingu ikashuka, kwani zilete baraka kwa Ibrahimu. Nitakueleza katika ulimwengu wa kiroho kuna kupokea na kutoa. Ni sirkui ambayo lazima iendelee. Ni kama waya ya stima ya kura. Negative positive zaenda pamoja, zinaproduce kura. Sasa wewe kati yako hauhitaji retour au hauhitaji kupeleka, hautapokea. Mungu akaona kwamba Ibrahimu atazuiliwa, lazima aende ampe nini? Baraka zake ili naye abarikiwe. Wewe ambao unashikilia baraka zako, ndugu yangu, uko kwenye shida. Verse 8, verse 9, verse 9. Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokee sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. This kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkisedeki alipokutana naye. Mimi nawauliza, Ibrahimu alipokutana na Melkisedeki walikuwa wawili, alikuwa peke yake? Walikuwa wawili, alikuwa peke yake? Ibrahimu alikuwa peke yake. Lakini Biblia inaongea kwamba huyu Lawi alikuwa katika viuno, naye akitoa nini? Fungu la kumi pamoja na baba. Alikuwa hajazaliwa. Inamaanisha baba anapokaribia madhabahu ya Mungu akitoa fungu la kumi, kizazi chako kilicho ndani nacho chapokea hii neema. Lawi akasema Lawi ndiye atakuwa anapokea fungu la kumi katika taifa la wana wa Israeli, kwani anatoka katika kizazi ambacho kilibarikiwa, kwani baba alipotoa kizazi chako naye kilikaribia madhabahu ya Mungu, naye akapokea baraka. Angalia wazazi wako wakati walipokuwa wakitoa fungu la kumi, walitoa fungu la kumi kwa miungu. Inamaanisha na wewe ulikuwa ndani ya kizazi chao ukitoa, ukitolea miungu. Ndio unajikuta laana inafuata. Ile miungu inakujua, inasema huyu ni mtoto wa fulani. Walikuwa wanajidedicate kila mara mahali hapa. Kama Ibrahimu alijulikana na Lawi na alikuwepo na hajazaliwa, Na wewe leo umejulikana kwenye madhabahu mahali baba yako alikuwa anakupeleka. Ndio utaishi maisha ya kulia ya laana, unaombea unajikuta mbona hakuna kinaendelea. Fanya renouvellement ya kontra yako mwenyewe. Jitenganishe na zile laana za wazazi. Anza upya kumtolea Mungu kwenye madhabahu yako, uvunje madhabahu ya babu na baba, uanze upya kizazi chako kiweze kikabarikiwa. Utajikuta wale wakalisia, wale mababu, ile madhabahu ndio zinakutambua. Unasema sijawahi kwa ufumu. Wanapokuombea sema halo, mubomoe uwezo ya asili ya kwao, mubomoe matoleo aliyotoa. Useme sijawahi enda kwa mganga, sijawahi. Wanasema ulionekana kwenye madhabahu. Spirit yako tayari inazunguka kwenye madhabahu ya waganga, kwani babu yako grandpere alikuwa anazunguka kwenye madhabahu akitoa, ulikuwa katika viuno vyake. Vile Lawi ameonekana kwenye kiuno cha Ibrahimu akitolea Mungu, na wewe lazima uonekane kwenye kiuno cha baba yako. Usipojitenganisha na hiyo damu, namna gani utajitenganisha na hiyo damu? Wakati utaanza madhabahu mapya kumtolea Mungu kibinafsi, itavunja matoleo zote za mababu, ili na wewe unaanza kizazi kipya. Watu wanaposema mtolee Mungu fungu la 10, tunatafuta watajirishi. Watumishi wa Bwana, Mungu amewabariki. Wana neema kwenye anga yako. Ni faida yako unapotoa, si faida ya mtumishi wa Bwana. Ni wewe utabarikiwa. Kama Mungu alishuka mbinguni akaja na mkaribia Ibrahimu, akasema mimi najua kwamba huyu hana mahali atatolea, mimi Mungu mwenyewe nishuke nichukue zile baraka, nimpee baraka. Na mtumishi wa Bwana amewekwa kwako atangaze baraka juu yako wakati umetoa fungu la kumi, na kizazi chako kitabarikiwa. Lakini wapo unamwambia mtu kutoa, anasema hapana. Mimi hapana. Wanakula pesa. Fanya angalisho. Mimi nilipigana na hiyo roho, nilishindana na hiyo roho, nilipowezana na ile roho nikaona Mungu akinibariki. Pigana na hiyo roho. Tumeitwa turithi baraka, ina masharti. Masharti ya kimbingu yapo. Watu wanahitaji wabarikiwe bila kugharamika. Hautapokea. Nasema hautapokea. Mambo ya kimbingu haipatikani tu kwa kuna gharama. Lazima ubarikiwe. Lazima ubarikiwe. Na nitawaeleza sadaka yaongea hata umeenda. Umetoa sadaka zako, nenda zako. Hiyo sadaka endelea kupigana. Endelea kumwambia Mungu, niko mahali hapa. Toa sadaka yako wakati umezungumzia. Toa fungu la 10 yako wakati umezungumzia. Inabaki kipigana vita. Hata mtumishi ametumia hizo, lakini mbingu inasema kuna mtu fulani ambaye alitoa sadaka ya Kornelio ilitingiza mbingu. Alikuwa ameshaitoa kitambo, lakini akasema hapana, lazima tukamilishe. Mimi naachilie neema katika jina la Yesu. Nahitaji Mungu akutane na wewe leo. Nahitaji ubarikiwe. Nimetumwa mahali hapa nikutangazie tena nuru mpya. Uweza kuwa umelia kwenye maisha yako, umeomboleza kila mara, na kuna muda umekata kitumaini. Ninakuja kutangazia na kukueleza kwamba Mungu yupo. Yule Mungu aliyebariki Ibrahimu anasema sasa katika Kristo tunapokea zile baraka za Ibrahimu. Ili turithi zile baraka. Hatutaishi maisha ya kuomba omba, hatutaishi maisha ya kuomboleza, hatutaishi maisha ya kupapasa papasa. Mungu yuko tayari kutufungulia neema. Mahali ulipo kuna mambo yamekusumbua, anga yako kuna maneno waliongea juu yako. Njoo mahali hapa nikuombee. Mungu anaweza kubadilisha hatua zako zote. Mungu anaweza kubadilisha. Umetegemea wanadamu, umefika hatua unajikuta watoto ndio unategemea, unaanza waita baba, baba, basi usipokuwa hatutakula. Ndugu yangu, mimi naomba niachilie anga yako wakutafute. Si wewe wa kupiga simu, wapige simu wakubariki.
Amen.
Nahitaji Mungu atende jambo juu ya maisha yako. Naomba mkono wa Bwana wa neema ukushindikize. Bila Mungu na kueleza hauwezi kufaulu kwenye kazi. Bila Mungu hauwezi ukapasua anga. Bila kumtolea Mungu kuna vitu vingine ambavyo vitakataa. Kila siku ya asili ya kwenu inalia. Inasema kwa nini amefanikiwa? Kwa nini amekula hata nyama? Kwa nini amekunya hata supu? Walihitaji ule tu majani kila siku, ni mboga kila siku. Mimi natangazia anga yako ifunguliwe katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimekaribia kiti chako cha enzi.
Bwana Yesu, nimekaribia kiti yako ya enzi.
Najua ya kwamba wewe ni Mungu.
Najua ya kwamba wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu unayebariki.
Wewe ni Mungu unayebariki.
Nakataa maisha ya ufukara. Nakataa maisha ya kupapasa. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi si maskini. Mimi ni tajiri. Mimi sitaonewa. Mimi nitainuliwa. Utukufu utakurudilia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mimi natangaza baraka. Acha zipokee kwa jina la Yesu. Vyote walioongea juu ya maisha yake mimi naviondoa. Mimi nafungua anga mpya, abarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naondoa yote iliyosimama juu ya maisha yake. Naondoa umaskini, fukara, maisha ya kupapasa mimi naiondoa juu yake. Acha pokee nguvu mpya, pokee baraka mpya. Mikono yake inapogusa, acha Baba ibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa umaskini, mimi naachilia anga mpya, anga ya mafanikio, anga ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hizi baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naachilia anga mpya, anga ya ushindi, anga ya baraka. Asitafute baraka, zimutafute. Neno lako Baba ni kweli. Naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia haya magnet, acha yafanye kazi kwa kumvutia pesa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi natangaza baraka juu ya huyu mama. Baba ukamtendee. Idirishe juu yake Bwana. Jioneshe katika hatua zote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Nenda mkae. Mungu awabariki. Mungu awatendee mambo makubwa. Afungue kazi, afungue biashara. Kila mahali utakapofika ukubaliwe. Utakapotamka amini ya kwamba Mungu anatenda. Muwe na mchana wa amani na salama kwa baraka zote katika jina la Yesu Kristo. Amen.